Bwana Simba wanakuambia kwamba ni siku ya kumpambania Saido Ntibazonkiza mpaka achukue kiatu. Tayari ana goli 15, Mayele ana goli 16. Oh, wanaangalia namna ambavyo Saido hapo kesho mambo kwake yatakuwa mazuri, maana kwamba afunge zaidi. Nafahamu kwamba Simba wanashuka dimbani dhidi ya Coastal Union, wagosi wa Kaya. Sasa kuelekea kwenye mchezo huo tayari nina orodha hapa ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo huo, na kama kawaida ya Swahili Media huwa tunakupa mapema ili uweze kuwafahamu wachezaji sahihi ambao watakwenda kutumika. Kwa hiyo kwa upande wa klabu ya Simba wameshatoa orodha na mimi ninayo hapa, na kikubwa nakwenda kukutajia, lakini nikukumbushe tu kwamba hii ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Gachicha Rito JR. Karibu tuangazie hapa. Golikipa Ali Salim kama kawaida ataendelea kuwepo kwenye mchezo hapo kesho dhidi ya Coastal Union, lakini pia Teru naye pia kama kawaida atakuwepo kwenye mchezo hapo kesho. Wakati huo pia kwenye upande wa wachezaji ambao wanacheza kwenye maeneo ya ulinzi, Shomari Kapombe yupo kwenye orodha wachezaji ambao watatumika kwenye mchezo hapo kesho. Wakati huo pia Israel Patrick Mwenda naye pia ameorodheshwa kwenye orodha. Bila kusahau Gadiel Michael naye kama kawaida atakwenda kuhusika kwenye mchezo hapo kesho. Wakati huo pia Henoki Inonga naye pia atakwenda kuhusika kwenye mchezo, beki kisiki huyu, beki ambaye anafanya kazi kweli kweli. Lakini pia Kennedy Juma naye pia yupo kwenye orodha, pamoja na Joash Onyango naye pia ameorodheshwa kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo wa hapo siku ya kesho dhidi ya Coastal Union. Lakini pia nikitazama hapa kwenye upande wa viungo, Erasto Edward Nyoni yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kutumika kwenye mchezo hapo kesho. Wakati huo pia kiungo Mzamiru Yasin, tunafahamu pia kazi yake, tunafahamu shughuli yake, naye pia yupo kama kawaida, kama ambavyo Jonas Gerard Mkude naye pia amewekwa kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo huo. Tunafahamu moja mchezo mzuri kweli kweli. Lakini pia Saido Ntibazonkiza ambaye kazi yake itakuwa ni kufunga tu kama ambavyo Simba wanasema, naye pia atakuwepo kwenye mchezo. Wakati huo pia nikitazama moja kwa moja hapa kwenye upande wa wachezaji ambao wanacheza kwenye maeneo ya pembeni, Kibu Dennis Prosper yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo. Tunafahamu mmoja mchezaji ambaye pia alitengeneza nafasi kwenye mechi iliyopita. Kwa hiyo mechi hapo kesho wanamtazama yeye pia kwamba huenda kuna jambo akalifanya. Lakini pia Peter Banda bakiwasha kwenye mechi iliyopita. Hii ni mechi nyingine ambao wanakwambia kwamba nitaendelea kukiwasha kama kawaida, na yeye pia atakuwepo. Wakati huo Jimson Mwinuke naye pia ameorodheshwa kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo huo. Nikitazama hapa moja kwa moja kwenye upande wa washambuliaji, yupo Jean Otos Baleke. Unajua si kawaida kumuona Baleke hajafunga kwenye mabao 6, lakini kwenye mechi iliyopita kufunga baada ya Saido kufunga yote, baada ya Saido kufunga matano huku moja akifungwa Israel Patrick Mwenda. Lakini pia John Raphael Bocco nahodha naye pia yupo kwenye orodha hapa. Wakati huo Habibu Kiombo naye pia ameorodheshwa kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo hapo siku ya kesho. Kwa hiyo hiyo ndio orodha ya wachezaji wa klabu ya Simba ambao watatumika moja kwa moja kwenye mechi hiyo dhidi ya Coastal Union.